Rais William Ruto ametetea hatua yake ya kuwatoza Wakenya kodi zaidi, akisema kuwa taifa haliwezi kupata maendeleo kwa kutegemea madeni. Rais amesema haya akikamilisha ziara yake ya siku 3 katika eneo la Mlima Kenya, huku akiwataka wabunge kupitisha sheria mpya ya ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa haraka ili kumpa nguvu za kutoza ushuru huo. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amesema kuwa sheria hiyo itapita ifikapo siku ya Jumanne. Katika ziara hiyo, siasa za chama pia zilijitokeza, huku naibu rais Rigathi Gachagua akisema kuwa hakuna haja ya eneo la Mlima Kenya kuwa nje ya UDA.
Ambaye ni ya housing ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi, si vijana mko? Si mnataka kazi? Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitishe asubuhi na mapema na awache maswali mingi, ama namna gani?
Siku ikifika ya Tuesday next week, tutahakikisha ile affordable housing bill yenye iko kwa bunge tutapitisha, ili tukupee sheria mpya ambayo itakusaidia kukusanya pesa ya kuendelea kuleta ajira kwa hawa vijana.
Sisi tumetoka mambo ya ukabila na hatutaki mtu kusema tuunde ati chama yetu hapa Mount Kenya. Chama ya UDA, mimi ndio naibu wa party leader, na sisi watu ya mlima, shareholding yetu katika chama ya UDA is the largest and that is our party under the President William Ruto.